Wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka ameziagiza taasisi zote zinazohusika na uratibu wa bonde la maji katika chanzo cha maji Mzakwe mkoani Dodoma kukutana ofisini kwake siku ya Jumatatu pamoja na wajumbe zaidi ya 15 kutoka eneo la mgogoro ili kuleta suluhu ya mgogoro huo ambao ni wa muda mrefu, huku akiagiza taasisi hizo kuja na mpango kabambe kuanzisha uratibu wa maandalizi ya upandaji wa miti katika ekari 309 za mfano katika chanzo hicho cha maji. Mtaka amebainisha hayo jijini Dodoma mara baada ya kutembea katika chanzo cha maji Mzakwe kujionea hali halisi ya mgogoro na kusikiliza kero za wananchi katika eneo hilo ambalo serikali imeweka mkakati kabambe wa upandaji wa miti ambapo zaidi ya kaya 600 ziliondolewa katika hifadhi hiyo, na hapa anapata fursa ya kusikiliza wananchi kuhusiana na kero hiyo.
Tunataka ardhi, tupewe ardhi, makazi, tunachokitaka hiki.
Yaani maeneo yetu tuliyokuwa nayo tulikuwa tunafuga, tunalima, maisha yetu yanaenda kama kawaida kama Watanzania wenzetu, tuna watoto tunasomesha watoto wa shule, lakini baada ya pale lile zoezi tumelow katika maisha, tume down.
Tanzania hii hatupingi, huwa hatuwezi kupinga mipango ya serikali katika kuboresha maendeleo ya wananchi, sababu yote ni faida yetu sisi sote. Ila serikali inapoamua kufanya mipango za kuwahamisha watu, sababu kama mradi wa maendeleo kuna taratibu zake ambazo huwa inafanya. Inakuja inaongea na wananchi na inatoa ahadi kwamba tutafidia hivi, hapa mtatoka hapa mtakaa hapa.
Ni mtu mdogo sana, sina namna, ila naamini.
Mara baada ya kusikiliza kero za wananchi, mkuu wa mkoa Anthony Mtaka anatoa maelekezo mahususi kuhusiana na uhifadhi wa chanzo hicho cha maji. Baadhi ya viongozi
Maana tunaanza maandalizi ya zoezi la upandaji wa miti kwenye msimu wa 2022-23, hekari 309, umbali wa kilomita 2.5 kwenye upande wa kulia wa eneo la bonde la Mzakwe. Tunaanza maandalizi ya aina gani? Baada ya hizi mvua kuwa zimekatika, wataalamu wetu wote ambao tumewashirikisha hapa, wenzetu wa Chuo Kikuu cha Sokoine, wenzetu wa TFS, wenzetu wa TAFORI, watu wa bonde, wenzetu wataalamu wetu wa jiji, waje kwa ajili ya kuanza maandalizi ya zoezi la upandaji wa hapa, usafishaji wa eneo, uchimbaji wa mashimo, uzalishaji wa miche, ili tujue kwamba miche itazalishwa mpaka kufikia wakati wa mvua zinazokuja za mwezi wa 11 12, tutakuwa na miche inayohitajika. Miche ya aina gani, eneo gani? Lakini pia maandalizi yalenge kubeautify eneo hili, tukijua kwamba hili ni eneo la Dodoma jiji, na eneo hili linapokuwa linaandaliwa, tunaandaa eneo ambalo liko kwenye highway ya kwenda makao makuu ya nchi, eneo ambalo mtu akipita linamtia hamasa ya kusema hapa pana nini, kama anavyoweza kushangaa eneo la hoteli, anaweza kushangaa namna ambavyo tuna stendi nzuri pale barabarani. Kwa mtu akipita hapa anaona kuna mahala kilomita 2 heka 309 lina msitu ambao umekijanisha. Kwa hiyo tutakuwa na kampeni ya kukijanisha Mzakwe. Hiyo iko very specific, kukijanisha Mzakwe. Miti ambayo itakuwa imepandwa inaozingatia hali ya hewa na udongo wa hapa. Kwa hiyo hilo tulizingatie sana, sio tu upandaji, na ndio maana tunaanza hayo maandalizi mapema. Lakini tuna nafasi yao vijana wa JKT walioko hapo, tuone namna ambavyo ofisi ya bonde itaongea na mkuu wa kikosi cha JKT namna ya kushiriki. Matarajio yetu sisi kama viongozi wa mkoa ni kwamba shughuli ya uchimbaji wa mashimo, maana yake ni kwamba vijana wa JKT mtazungumza nao, mkuu wa kikosi atawapa utaratibu namna ya kuwa engage ili waweze kuwa sehemu ya mradi huo. Kwenye hilo sio kama ni maelekezo kwamba nawaelekeza JKT, hapana. JKT ni taasisi inayojitegemea kabisa. Nilisema siku ile hapa wanafanya kwa kuheshimu tu. Kwa hiyo ofisi yako ikae na mkuu wa kikosi cha JKT muone modality ipi ambayo wanaweza tukafanya nao kazi hapa. Lakini Profesa Matofali alishauri kuwepo na management team, mfumo wa usimamiaji wa jambo hilo. Kwa kwenye matayarisho ya kuanzia mwezi huu tuanze wa 3 mpaka mwezi wa 10, 11, Ule mfumo kwamba tutamanage vipi hii miti baada ya kuipanda kwa miaka mitatu minne mpaka ijitegemee, ule mfumo tuutengeneze mapema mapema. Lakini kwa kuwa tunategemea eneo hili litapendezesha msitu ule, utapendezesha eneo la Mzakwe. Pia huo mchakato ambao upo kwamba tunaweza tukaenda kwenye kuuza hewa ya ukaa, kama jana alivyozungumza pale Profesa Matofali kwamba ni mchakato mrefu. Maliondo, Profesa Maliondo, kwamba ni mchakato mrefu. Na kwa kuwa tumekuwa tukiambiwa Tanzania kwamba ukipanda miti ipo faida pia ya biashara ya kuvuna hewa ya ukaa. Ni hewa ya ukaa au ni hewa ya nini? Sije nikachanganya.
Yeah.
Kwenye uvunaji wa hewa ya ukaa ni vizuri hizo eka 300 tu target, ili wananchi baada ya miaka 4 wanapokuja kuona faida ya miti, mtu anayekuja kutembelea mradi huu, tukisema Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza tunakuomba radhi kwamba miaka 4 5 iliyopita hatujawa na performance nzuri ya upandaji wa miti hapa, na sasa tunaamua kufanya rasmi zoezi hili kama zoezi la kitaasisi.
Sahihi.
Kwa sababu kama nilivyosema siku ile, ukiona ile miti ni kama ni shamba la mtu binafsi, ni shamba la huyu mzee. Ni shamba la huyu mzee, sio shamba ambayo inabeba haiba ya taasisi. Kwa tunamwambia Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaomba tukualike sasa uzindue shamba la miti ikiwa ni sehemu ya hifadhi ya bonde la Mzakwe inayosimamiwa na bonde letu la Mto Ruvu.
Sawa.
Inakuwa ni shamba lenye hadhi. Tuweke barabara zake ambayo itakuwa na faida ya mtu kuzungukia shamba, lakini pia kwenye mioto, lakini utekelezaji wa sheria uweze kufanyika. Lakini kondoo aliyosema mzee Shabani hapo, ukipata muda mtazungumza naye, na yale mambo yote ya msingi ya nyuki na kondoo na nini,
Sawa.
Kwenda inakwenda, itakwenda, hamna tatizo, itakwisha
mzee Shabani tutaomba tu tutazungumza. Tutazungumza ili baba uteme mate yako, uweke baraka zako, miti iweze kuota hapa.
kabisa kabisa kabisa.
Tunaamini barabara hii wananchi watakapoona miti mizuri hapa, kampeni ya upandaji wa miti na kukijanisha mkoa wetu itakuwa ni nzuri kabisa.
Sawa
Sawa.
Na kama watu wakija kujua kwamba ukiwa na miti mizuri umeistawisha vizuri, inaweza ikashawishi kufanya biashara ya uvunaji wa hewa ya ukaa na ukapata pesa hata kama ni kidogo.
sawa
Tutapata watu wengi ambao tuchangamkie biashara. Sasa 300 zitatupa fursa ya kuangalia mwakani mwezi wa 12, 23, 24 tunaenda heka ngapi.
Sawa mkuu.
Kwa hiyo tukiweka malengo baada ya muda tutakuwa tumemaliza hapa, na haya mambo tuliona hapa ya migogoro tutakuwa tumepata mwafaka, Mungu atakuwa ametupa njia nzuri ya namna ya kufanya.
kabisa, mimi.
Kwa mimi nikushukuru mtendaji mkuu wa bonde kwa huo utayari.
Sawa.
Yote haya tumeyafanya ili mwisho wa siku kama viongozi tuonyeshe njia.
Sawa.
Tuonyeshe njia. Kuna watu huko Tanzania wapo anatamani kuja eneo ambalo Mheshimiwa Makamu wa Rais alipanda miti, akiamini kwamba nikifika pale nitaona miti mizuri na mimi nikaige nikafanye kwangu. Akija akakuta kitu cha aina hii, huyo Mtanzania hawezi kutuelewa. Sisi Makamu wa Rais kuja kushiriki zoezi hapa ni brandi kubwa kwenye taasisi, ni brandi kubwa kwenye mkoa. Kwa sababu wenzetu huko mikoani huko wanafanya uzinduzi wa upandaji wa miti, hawapati viongozi wakubwa, wangetamani waende.
Uko sahihi.
Wangetamani waende. Sasa hii fursa ambayo viongozi wanakuja hapa, tukiendelea kutochukua vitu serious, kesho tutaomba viongozi kuja kwenye matukio yetu watakataa.
Sahihi.
Kwa hiyo libebe kwenye huo uzito na tuanze matayarisho yake mapema. Lakini kabla ya kupanda tutaenda kwenye 3D ili wote tujue kinachoenda kupanda ni hiki na muonekano wa eneo utakuwa hivi. Kwa mtu unayemkamisha eneo kazi aandae kabisa ile michoro na kila kitu hapa pa designiwe kabisa. A very proper designing. A very proper designing ambayo tukienda kwenye 3D inatuonyesha kabisa kwamba jamani, program itaanza hivi hivi, picha za hapa zipigwe kabla, wakati wa zoezi na baada ya zoezi. Na tuonyeshe baada ya zoezi itakuwa hivi, na miti hii projection yake baada ya miaka hii muonekano utakuwa ni huu, na utunzaji uwe ni wa aina hii. Ili haya yote tunawaambia watu wakati wa kupanda miti, sijui kuna kuchukua sijui chupa za maji, chomeka inakuwa ni drip irrigation, baada ya wiki moja wanajaza, tuzitumie. Teknolojia zote ambazo tunasema kwenye uhifadhi zije hapa tuzitumie. Baada ya hapo sasa tuna nafasi ya kumwambia Mheshimiwa Makamu wa Rais karibu, Mheshimiwa Waziri wa Mazingira karibu. Kwa hiyo kila mmoja abebe hiyo commitment. Na wananchi mimi nawashukuru, tutakutana kwenye kikao cha Jumatatu, mtapewa maelezo yenu.
Mbalimbali walioambatana katika msafara huo akiwemo Profesa Salim Maliondo kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, Elibariki Masi, mkurugenzi wa hifadhi bonde la Ruvu, Jabri Shekimweri, mkuu wa wilaya ya Dodoma, pamoja na Luteni Kanali Faisal Mbanga, mkuu wa kikosi cha JKT Makutupora, wakawa na haya ya kusema.
Tumepokea maelekezo yako na tutashiriki kwa kadri ya uwezo wetu.
Kwa jina naitwa Elibariki Joseph Mmasi, ni kaimu mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Kwa kipekee kabisa napenda nikushukuru mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa nia chanya ulioionyesha, na ni kweli kwa kuunganisha timu zetu zote hizi, hili jambo tunaahidi kulitekeleza kwa wakati na bila kuchelewa. Niahidi pia kututatulia mgogoro ambao upo katika eneo hili letu, itatusaidia sisi pia tunapotekeleza na wajibu wetu wa kutunza vyanzo vya maji, kupanda miti na kukijanisha Dodoma.
Mimi naamini tukifanya hivyo tutakuwa na sehemu nyingine ya tatu ya orodha ya nne ya utalii kwenye jiji la Dodoma katika kipindi cha mwaka mmoja miwili ya Mheshimiwa Rais Samia. Tuna eneo la hoteli zile za jiji, tuna Chinangali Park, tumeongeza Machinga Complex. Mimi naona hili eneo la nne linakuja kabisa la utalii wa hata baadaye ndani tukasema pengine tujenge structure fulani ambazo zinaweza kujenga restaurant kwa ajili hata ku act movies na kadhalika.
Na tunapojaribu kuchukua hatua tunajenga uhasama mkubwa sana ya jeshi na wananchi, kwa sababu viongozi ambao tutegemea kwamba watuongelee vizuri kule nao wanakuwa kwa upande wa wananchi. Kwa mwisho inaonekana kama jeshi tunatumia nguvu na vitu vingine, lakini nashukuru kwamba tumeanza kuchukulia hatua, na uhakika baada ya hatua hizi kufanyiwa kazi tutarudi kwenye mazingira ya amani. Kila taasisi au kiongozi akichukua wajibu wake, kazi ni nyepesi sana.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni.